Karibuni hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Iringa, ward number 7. Mbele yenu kuna visual control ya medication drugs ambayo wodi letu baada ya kuona tumeingia kwenye mfumo wetu wa afya care, tukaona tubuni kitu kama hichi ili kiweze kuturahisishia katika kuboresha huduma ya kutoa dawa kwa wagonjwa wetu pale wanapokuwa wamefika wodini kwetu na wanapoendelea na matibabu wakiwa wodini kwetu. Kwa hiyo hii inaitwa visual control of medication, injection medication drugs. Hapa tunaona kuna masaa kuanzia saa 12 AM hadi saa 11 AM, ni masaa tofauti tofauti. Kwa hiyo mgonjwa wangu mimi kwa mfano akifika saa hizi saa 7 mchana ana dawa zake injectable hapo, nitamwanzishia. Nitachukua kadi zangu hizi, nitaangalia dawa zake anazo ngapi. Kwa mfano labda na Ampiclox, metronidazole na nini, nitamwanzishia kwenye hii patient nursing Candex. Nitaandika majina yake hapa na aina ya dawa alionayo, kitanda, diagnosis yake na tarehe ambayo first dose anakuwa anaianza, ili mwenzangu atakapokuwa amekuja katika shift yake iweze kumrahisishia kutoa huduma. Kwa hiyo mimi kwa mfano kama mgonjwa wangu ndo amefika hii saa 7 hapa, nikishaandika kadi zake hapa na dawa zake zote nitaweka hapa. Kwa hiyo nikishaweka hapa nitahesabia baada ya masaa 8 itakuwa saa ngapi? Mimi nimemwanzishia hii saa 7 hapa, nitahesabia baada ya masaa 8 itakuwa saa ngapi?
Utaenda utampa dawa.
Nitaenda nitaweka kwenye baada ya masaa 8, manake naona itakuwa saa 3 PM. Nitakuja kadi zangu, si nimemwanzishia saa 7 na huku nimeandika. Nitakuja kuweka kadi zangu hapa saa 3 PM. Kwa hiyo nesi atakayeingia kazini leo, nina wagonjwa wangu ambao wana dawa saa 3 na saa 3 usiku, na wengine wana dawa saa ngapi? Saa 8 mchana. Kwa hiyo na yeye atakuja atachukua kadi zake hizi, ataenda kwa wagonjwa wake, atagawa dawa. Akishagawa dawa zake, atachati dozi inayofuatia tena kwenye hiyo kadi, atahamisha sasa. Kwa mfano hizo za saa 8 hapa atakuja kuhamisha, ataweka kwenye saa 4 PM hapa. Na yule wa usiku akiingia atajua kabisa mimi saa 4 PM na wagonjwa wangu ambao wana dawa hizi na hizi. Kwa hiyo muda ukifika saa 4 PM atachukua kadi zake, atatoa dawa kwa wale wagonjwa. Kwa hiyo kulingana na hii visual control ya medication inatusaidia wagonjwa wetu waweze kupata dawa kwa wakati sahihi na dozi inayohitajika hivyo. Kwa hiyo kwa sisi tumeona inaturahisishia katika utoaji wa huduma kwa wagonjwa wetu. Asante. Kwa sababu kwa mfumo wetu wa afya care mafaili hayahusiki, hatutumii kabisa saizi. Kwa hiyo hizi kadi ndo zinaturahisishia sisi. Nikitoa kadi zangu hapa, nikigawa dawa kwa wagonjwa, ndo nitaingia kwenye mfumo wangu humo, nitachati hivyo wagonjwa wetu wataendelea kupata dawa zetu kwa wakati unaostahili. Mimi kama